Once again.
Dunia inafunguka, tunakutana na ombaomba. Na huwezi kuamini kwamba alimvaa huyu dada. Jamani wa kaka niachie, jamani ombaomba vipi? Maya, Collins, ni wewe. Kumbe wanafahamiana bana. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akawa anamkumbatia. Jamani Maya, ni wewe. Nini ambacho kimekukuta Collins? Kwa nini upo kwenye hali hiyo? Umekuwa mzuri Maya. Hapana, kwa nini upo kwenye hali hiyo? Maisha tu Maya. Maisha kivipi? Ndio ufikie hatua hiyo wakati wewe familia yenu ni matajiri. Maisha Maya. Kuna kitu kikubwa sana kimenikuta kwenye maisha yangu na ndio maana nimekuwa hivi. Lakini wewe umekuwa mrembo kweli. Yes, lakini mimi sifurahi namna ambavyo umekuwa. Mshikaji akawa anamkumbatia kwa mara nyingine mtoto wa kike na akawa anambeba beba. Alifurahi vibaya mno. Ni nani huyo ambaye anamshika shika mchumba wangu, anamkumbatia? Unaanzaje kumshika mke wangu? Maya, umeolewa? Hapana, ila nipo kwenye uchumba. Nani ambaye amekupa ruhusa ya kumgusa mchumba wangu ambaye sio muda mrefu naenda kumuoa? Ni nani? Huyu hapa ni ex wangu anaitwa Collins. Ex? Mshikaji akabaki anashangaa. Yaani unakumbatiana na ex. Ex mwenyewe huyu omba omba, kichaa kabisa huyu. Hapana, ni maisha tu. Maisha kivipi? Hamna, alikuwa ni mtoto wa tajiri lakini tu ndo hivyo, maisha yanabadilika. Basi mshikaji akaenda kumkumbatia mwamba. Ah, shemeji. Lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji kuna simu alikuwa ameichomoa kwenye mfuko wa mshikaji. Niache hapa. We fala nini? Hata siku moja usije ukanigusa wala ukamgusa mchumba wangu. Ninakupa onyo. Na ukifanya hivyo nitakukili. Sisi matajiri tunauaga. Alafu mshikaji akamwambia nifate. Maya, kiukweli nimefurahi kukuona. Mshikaji akageuka. We Maya, chapu, nifate. Nakuja basi Collins, tutaonana kwa wakati mwingine. Bidada akawa anajichenga pale. Mshikaji akaona, shit, nini ambacho kimetokea hapa? Mbona tena huyu anaondoka, alafu nimepata bahati ya kukutana naye leo kama bahati. Alafu sina hata mia. Lakini mshikaji Collins alikuwa amemchomolea yule mwamba simu yake. Mwamba akawa na tabasamu pale. Kuna namna amefurahi kuweza kuonana na huyu bidada ambaye anaitwa Maya. Huko kwenye gari walikuwa wakibishana. Mshikaji aliuwasha moto usiopoa. Anachomaindi ni kumbe bidada ni kitendo cha kwenda kukumbatiana na ex wake. Unakumbatianaje na ex wako? Kiukweli tuwezi kumwacha salama huyu hata kidogo. Muda si mrefu akasikia kioo kinagongwa. Mshikaji alikuwa akigonga, basi wakafungua kioo. Ah, amedondosha simu hii hapa shemeji. Mshikaji akasema pumbavu nini wewe? Yaani umenichomolea simu alafu unakuja kusema nimedondosha, si ndio? Kumbe wewe ni kaizi, si ndio? Una plani gani? Hapana, ningekuwa nimekuchomolea nisingerudisha. Mshikaji kaichukua kaiangalia. Wow, unajikuta mtu wa michezo, si ndio? Simu yenyewe haijakleki kabisa hii. Lakini ndio hivyo, haikupasuka wakati imedondoka. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba mimi nashindwa kujitambua, si ndio? Bidada akawa anamuomba mshikaji radhi kwa sababu mwanaume wake ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye hana ustaarabu hata kidogo. Kaokotewa simu lakini bado anakuwa na mambo ya ajabu. Washalala. Mwamba hataki kuelewa. Ndipo ambapo mshikaji baada ya kuweza kuzama kwenye ndinga wakawa wanajichenga. Lakini mshikaji alikuwa akifikiria mambo mengi kweli. Kwani mshikaji kamjibu majibu ya ovyo. Na dude letu linakwenda kwa jina la mchezo wa mapenzi hauhitaji hasira. Leo bidada huwezi kuamini ni kwamba alikuja kumtembelea mshikaji, maana alikuwa tayari ameshapajua mshikaji sehemu ambayo ndo mashindo yake, ambapo anashinda kuweza kuombaomba. Basi alimletea chakula. Mshikaji ni ombaomba, kwa hapo alipo lazima anaomba ili mradi aweze kupata hela ya kula. So bidada akamletea chakula na mshikaji akawa anamwambia kila kitu. Sababu ya yeye kuwa maskini ni kwa sababu wazazi wake walipoteza maisha, alafu kumbe wazazi wake walikuwa na deni kubwa kweli. Kwa maana hiyo nyumba yao ilichukuliwa pamoja na magari na kila kitu. Bidada alimwonea mshikaji huruma vibaya mno, kwa sababu hawa kipindi cha nyuma walikuwa ni matajiri, kipindi ambacho bidada alikuwa akideti na huyo mshikaji ambaye anaitwa Collins. Basi bidada akampatia business card, ukiwa na lolote nitafute, eti hakuna shida. Bidada alidhamiria kabisa kuweza kumsaidia huyo mshikaji ambaye anaitwa Collins. Basi mwamba akawa anatabasamu, alijisikia vizuri. Na bidada siku ya leo alikuja kumwambia kitu fulani hivi mpenzi wake kwamba anahitaji kuweza kupata dereva binafsi kwa sababu wao hawana dereva kabisa, na mtu ambaye alikuwa amemsuggest ni mshikaji ambaye anaitwa Collins kwa sababu anamjua vizuri mshikaji, ni fundi mzuri sana wa kuendesha magari. Mshikaji akabaki anashangaa, yeye unataka kuniambia kwamba ex wako ndo awe dereva wako, yani awe dereva wetu, awe anakuendesha wewe na mimi, ni jambo ambalo haliwezekani. Mshikaji aligoma kata kata, alikataa kata kata eti kumkubali yule mshikaji kuwa kama eti dereva wao. Lakini bidada alifosi kwa sababu Yesu ndo anamlipa mshahara, alafu pia yule ni mtu ambaye anahitaji kumsaidia kama rafiki tu. Mimi namsaidia kama rafiki tu na anahitaji msaada. Tafadhali usinihisi vibaya, au nadhani labda anamleta kwenye maisha yangu kwa sababu namtaka, si ndio? Unanihisi vibaya? Mshikaji akasema hapana baby, sina maana hiyo. Mimi unajua the way nakupenda, Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, siwezi kukuhisi vibaya eti. Na kama ndo hivyo umetaka fresh. Mshikaji huwezi kuamini kwamba ikabidi aweze kukubaliana na kile kitu ambacho bidada alikuwa akikihitaji, kwani akimkatalia ataonekana kama vile ana roho mbaya. Na mshikaji alitimba leo. Na akawa anamsalimia mshikaji pale na akawa anauliza, samani Maya yuko wapi? Mshikaji kamwangalia kwa jicho la kunya pale. Mume akamwambia, samani namaanisha boss Maya amepumzika zake, ila leo utani drive mimi hapa. Basi hakuna shida, no problem, shika begi. Basi mshikaji akawa anashika begi kwa sababu huyu pia ni bosi wake, ijapokuwa mwanamke wake ndo anamlipa mshahara, lakini huyu hapa si ni mume, kwa hiyo inabidi aweze kuwaheshimu watu wawili. Mshikaji kamleta mwamba mpaka ofisini kwake, basi akawa anampatia begi lake pale. Ngoja mi niende zangu. Mshikaji akasema hakuna shida, ila kama ilivyo desturi ni kwamba jioni inabidi mshikaji arudi kuja kumchukua mwamba. Mshikaji anatoka anakutana na udada na akawa anamsalimia, vipi, kwani wewe ni nani hapa? Mimi ni dereva. Dereva nani? Kwamba nataka kuniambia kwamba wewe ni dereva wa Kelvin tangu lini? Oh, hakuna shida, nimefurahi kukufahamu. Ila unaonekana ni mbaya mbaya kweli. Vipi, Kelvin yuko hapa ndani? Kelvin au boss Kelvin? Bwana usinipangie nini ambacho natakiwa kuzungumza. Wewe nijibu, Kelvin yupo au hayupo? Yupo ndani kwake. Aka bidada kalikuwa kanajibu nyodo vibaya mno, kanamjibu mshikaji vile ambavyo kanataka. Basi kakao kanazama ndina pale, mshikaji akawa anatabasamu. Kweli kazi ninayo. Alafu akawa anajichenga. Basi aka kadada akawa kanaingia mpaka ofisini kwa mshikaji ambaye anaitwa Collins. Collins, nini ambacho nakifanya? Kwa kile kidereva umeamua kukiajili wewe, si ndio? Mwamba akasema hapana, ni Maya ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio akakubaliana kabisa na hilo jambo. Yaani umekubali kabisa? Hapana, yeye ndo alilazimisha. Alafu toka uamini kwamba yule ni ex wake. Brother kabaki anashangaa, yani ex wake, yani kamwajili ex wake. Yes, kamwajiri ex wake. Hicho ndo kitu ambacho hata mimi mwenyewe kimenishangaza vibaya mno. Sikuwa na namna kuweza kupinga. Hii ni mbaya, hii ni mbaya baby. Kikweli itatuathiri kabisa. Ni kweli, lakini hatuna namna. Huwezi kuamini ni kwamba hawa wawili ni wapenzi. Huyu mshikaji na huyu bidada ambaye anaitwa Alice. Huyu mshikaji anaitwa Kelvin na huyu bidada anakwenda kwa jina la Alice. Hawa ni wapenzi ambao wanapendana vibaya mno, lakini kuna mchezo mkubwa sana wanamchezea yule bidada ambaye anaitwa Maya. Unadhani mchezo gani ambao wanamchezea? Mimi nadhani ongozana na mimi mpaka mwisho tutaenda kujua kwamba ni mchezo gani ambao hao wawili wanaucheza kwa sababu ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Maya. Kwani huyu bidada Alice alikasirika kweli baada ya kuweza kugundua kwamba Maya kamwajili ex wake kama dereva wake, kwani wamekuwa na wasiwasi kwamba maybe yule mshikaji anaweza akaleta madhara makubwa kweli kwenye plani yao. Na mshikaji akawa anasema wala usijali, mwanamke ambaye nampenda ni wewe hapo Maya, nasubiri tu niweze kufunga naye ndoa ili mradi plani yetu iweze kukamilika. Basi kabidada kaka anajichenga, take care. Wakati mwingine mshikaji alikuwa na bidada ambaye anaitwa Maya hapa na alikuwa akipiga story. Kwa umelidhia kabisa kuweza kuolewa na huyu mwamba. Yaani umelidhia kabisa moja kwa moja. Yes, of course, nimeridhia kuweza kufanya hivyo kwa sababu ni mwanaume ambaye ni sahihi kwenye maisha yangu. Babangu na mamangu wamempitisha na wakamleta kwangu. Kwa mimi naona wazazi wangu wako sahihi na sasa hivi tunaishi pamoja na tunasubiri wakati wa ndoa tu ili mradi tuweze kuoana. Mshikaji akawa anamwambia, kwa unampenda si ndio? Unampenda kwa dhati? Na niambie unampenda kwa asilimia ngapi? Bidada akasema, hamna, asilimia kadhaa tu, asilimia 50, simwamini sana. Sasa kama ni asilimia 50, mimi unanipenda kwa asilimia ngapi? Bidada akawa anamwambia, 80, kitu kama hicho. Kama unanipenda mimi asilimia 80, kwa nini usirudi kwenye mikono yangu? Tafadhali Maya, mimi bado niko upande wako, bado nakupenda. Tafadhali niruhusu mimi nikuoe, niwe mume wako. Bidada akaona, sikia nikwambie kitu kimoja, huu ndo mwisho wa mazungumzo yangu ya mimi na wewe. Tafadhali nilikuwa naomba uondoke. Unamaanisha niondoke? Yes, namaanisha hivyo. Toka nje. Mshikaji akaona kweli hapa bidada akakasirika. Okay, naomba nisamehe kwa sababu maybe naweza nikawa nimeongea vibaya, lakini naomba nisamehe. Alafu mshikaji akawa ananyuka mdogo mdogo na akawa anajichenga. Kwani kamkosea bidada eti anamwambia warudiane, warudi kwenye mapenzi, eti yeye ndo amuoe bidada. Bidada akaona mpumbavu huyu. Bidada akaona ni kama Kelvin alikuwa sahihi kusema huyu hapa sio mtu mzuri. Huku kwa Kelvin huwezi kuamini. Mwamba anapata juisi ya miwa, anamnyonya mate, anamng'ata shingo. Yeye anataka kufanya nini huyo ofisini? Anataka kunjunja. Muda si mrefu mwamba katimba. Fumanizi.
Haya, bo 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 bo, unataka kufa fa fa fa. Bosi, mbona kama unataka kunjunja ofisini hapa so kitandani, bosi hapa so nyumbani, mshikaji.
Kabidi ajichenge pale. Bidada kabaki anashangaa, wamefumaniwa.
Na mshikaji huwezi kuamini kwamba Kelvin alirudi nyumbani akiwa na hasira vibaya mno. Huyu dereva wako nimemchoka, nimemchoka, nimemchoka. Ana adabu. Kivipi? Unamaanisha nini? Utoka uamini. Mimi nina kikao muhimu na mgeni muhimu anakuja kuniharibia, anaingia bila hodi, alafu isitoshe ameondoka, hajani drive kabisa. Mimi nimekuja hapa na Uber. Pia akabaki anashangaa, kivipi? Ndio hivyo. Huyu mtu nimemchoka kabisa. Hafai. Hapana jamani. Nimesema hivi, ex wako hafai. Ndo tatizo, ndo shida hiyo ya kuajili ma ex. Alafu mshikaji akawa anajichenga limaindi vibaya mno. Muda si mrefu naye mshikaji ndo akawa anatimba hapa. Hivi nini ambacho nakifanya Collins? Na umetoka wapi? Mimi nimetoka ofisini, nilisikia tu bosi ameondoka bila kuniaga, ikabidi nimfuate. We fala nini? Unamdanganya mke wangu, si ndio? Ona kinavyoongea uongo. Jamani mchumba wangu, cool down. Hakuna kitu kama hicho. Unamtetea huyu mpumbavu lakini sio mtu mzuri. Una uhakika bosi na kitu ambacho anakisema? Ndio hivyo, nina uhakika. Mshikaji akaona hapa akiendelea kubishana bishana nayo mshikaji, anaweza akalopoka kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea ofisini. Kweli Collins, wewe ndio unafanya hivyo? Hapana. Anakudanganya, kila kitu ambacho anakizungumza ni uongo. Ni kweli bana, wewe umeingia ofisini kwake bila hodi, umemharibia kikao ambacho alikuwa akifanya na mtu muhimu, mgeni muhimu. Mshikaji kamwambia, unataka kuniambia kwamba yule Alice ndo mgeni muhimu? Mume wako anakuchiti. Tafadhali, anakuchiti yule mwanaume. Hapana, hawezi kufanya hivi. Yaani mwanaume wangu hawezi kunifanyia kitu kama hicho. Angekuwa ananifanyia kitu kama hicho, basi asingehitaji kuweza kuniua. Ndio nakwambia hivi, anakuchiti. Mkelele bana. Nitoke nje pumbavu wewe. Shenzi nini? Mshikaji akaona, yaani mtu anamwambia ukweli anabisha. Okay, anyway, haya ni uso, akawa anajichenga pale. Huku hao wapenzi wawili walipagawa. Huyu bidada akasema hapana, haiwezekani. Huyu amekuwa kama gumzo hapa. Ameanza kuleta madhara kwenye plani yetu. Mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje tumfuatilie? Tujue anakaa wapi, anafanya nini, anaishi na nani, anakulaga nini, watu wake wa karibu ni wakina nani. Mshikaji akaona yes, hilo ndo wazo zuri. Inabidi tuweze kufanya hivyo. Wakaplani kuweza kumfuatilia mshikaji ambaye anaitwa Collins. Na ni kweli walifanya hivyo. Na mshikaji mdogo mdogo alikuwa akirudi maskani. Oh guy, kama kawa fresh, shega shega. Huyu ni rafiki yake na mshikaji na ndo anaishi naye pamoja. Na rafiki yake alikuwa akimwambia kwamba kiukweli jamaa wangu unahangaika na utajiri wako wote huo unahangaika na mwanamke. Achana naye bana, fanya mambo yako, endelea na mambo yako kwa sababu unapoteza muda. No guy, ni mwanamke ambaye nampenda. Siwezi nikamwacha apotee. Ni lazima nishinde kwenye hii game. Okay guy, hakuna shida, ngoja mimi niingie nikachukue kitu fulani hivi hapo mbele. Na mshikaji akawa anazama ndina. Lakini kila kitu Alice alikuwa akishuhudia na alikuja kumwambia kila kitu mshikaji. Hii inawezekanaje? Unataka kuniambia kwamba maisha yake ni mazuri? Yes, anaishi maisha safi na anaishi na rafiki yake. So ombaomba kabisa yule. Inawezekanaje? Ndo hivyo, yani ndo hivyo kabisa. Kiukweli mimi ninahisi kuna kitu ambacho anakificha yule mpumbavu. Kwa nini ajifanye na maisha magumu wakati anaishi kwenye nyumba apartment safi tu? Mashaka wameanza kumtilia mshikaji ambaye anaitwa Collins, kwani mwamba wamemshuhudia anaingia kwenye jumba la kifahari, nyumba kali. Wakati mwingine bidada alikuwa akipanda juu ofisini, mshikaji akawa anamuita Alice, nina mazungumzo na wewe. Ni kwa nini ulikuwa unanifuatilia? Sijakuelewa. Nataka kuniambia uliniona au? Nakuuliza hivi, ni kwa nini ulikuwa unanifuatilia? Tafadhali, naomba ukae mbali na mimi. Niache na biashara zangu. Usinifuate wala usinifuatilie, kwa sababu ukiendelea kufanya hivyo utajiingiza kwenye kesi ambayo haikuhusu. Ndio anajiuliza kwa nini? Ndio nimeshakwambia hivi, kaa mbali na mimi. La sivyo utaniona mimi mbaya. Okay, fresh. Bidada akawa anajichenga. Nalitimba ofisini kwa mshikaji Kelvin akiwa na hasira vibaya mno. Nini ambacho kinakusumbua? Mbona unaonekana kama uko sawa? Ni huyu dereva wako Collins. Utoka uamini ni kwamba amegundua kila kitu kwamba nilikuwa namfuatilia. Sijui ni mchawi yule. Amejuaje sasa? Amewezaje kujua yani? Inawezekanaje? Ndio na mimi nashangaa. Kiukweli inabidi tufanye haraka plani ya wewe kuweza kumuoa Maya, kwa sababu nimegundua yule ana plani kubwa sana ambayo imejificha. Fanya juu chini walau wiki ijayo umuoe Maya. Silitokea uweze kumuoa kwa miezi miwili. Wewe ongea na wazazi wake alafu muweze kuplani kwa wiki moja uweze kumuoa. Huyu bidada alikuwa akimshawishi mshikaji na mshikaji akakubaliana na mtoto wa kike kwamba inabidi ende azungumze na wazazi wake na Maya pamoja na Maya ili mradi waweze kuoana baada ya wiki moja. Na nia na madhumuni ni kuweza kuhakikisha kwamba plani za mshikaji ambaye anaitwa Collins hakuna kutimia. Na mwamba ilibidi aweze kulifanyia kazi hilo jambo. Alimfuata bidada chumbani kwake. Unajua hawa wanaishi pamoja lakini hawaishi chumba kimoja. Mwamba akamfuata na kaanza kumpiga mabusu pale. Ndio akabaki anashangaa, nini ambacho unakifanya wewe? Umekuja kufuata nini tena chumbani kwangu? Unataka kuninjunja au? Yes, nahitaji minjunjo jamani. Hapana bana, hutakiwi kufanya hivyo mpaka tufunge ndoa eti. Mshikaji akasema hapana, Mimi kikweli nimechoka. Mimi ni mwanaume, mguu wa mtoto unadai bana, naomba nipatie vitu. Lakini bidada akasema hapana, mpaka unioe, mpaka tufunge ndoa ndo tunaruhusiwa kuweza kufanya hivi. Mshikaji akawa anasema kiukweli hapana, nimechoka kuvumilia, la sivyo basi hii ndoa tuweze kuifunga baada ya wiki moja, kwa sababu mimi nimechoka kuvumilia, baada ya wiki moja tuweze kuoana. Mshikaji akawa ametoa wazo kwamba baada ya wiki moja uweze kuoana. Bidada akasema mimi kikweli sina maamuzi, labda ukaongea na wazazi. Yes, baada ya wiki moja inabidi tuweze kufanya hivyo, inabidi tuoane baada ya wiki moja, kwa sababu mimi siwezi kuvumilia zaidi ya hapa, natamani kupata mke. Bidada akasema okay, hakuna shida, kaongea na wazazi, wakikubali fresh. Mwamba akasema poa, nitaenda kuongea na mama kesho. Mshikaji katumia mbinu hii ili mradi aweze kumshawishi bidada kwamba waweze kuona baada ya wiki moja. Katumia mbinu ya minjunjo bana. Mshikaji ana akili. Na alikuja kuongea na mamake na Maya. Mamake na bidada ambaye anaitwa Maya, na kamwelekeza kila kitu, uhalisia mzima, kwamba kwa sasa hivi anahitaji mke na anahitaji wiki moja tu. Na Martha hawezi kuamini kwamba alikubaliana na hilo ombi, na alimuita mtoto wake na akamwambia kila kitu kwamba naye yuko radhi kuweza kufanya hivyo, cha msingi tu ni kwamba ndoa iweze kufungwa. Kwa kuwa mama amesema, bidada japokuwa alibishabisha, lakini ilibidi aweze kukubaliana na hilo jambo. Na huku alikuwa akisherehekea kwa sababu hatimaye wamebakiza wiki moja tu mshikaji aweze kufunga ndoa, kwani wazazi wamekubaliana na hilo jambo. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno, kwa sababu plani yao sasa inaenda kutimia. Kabidadalis ndo kalikuwa na furaha vibaya mno, huzuni kwa mshikaji kwani miamba wamemharibia kila kitu. Na rafiki yake akawa anamuuliza, Guy, nini shida? Mbona unaonekana kama vile hauko sawa? Maya anaolewa baada ya wiki moja. Plani yangu inaenda kufeli kabisa, inaenda kuingia ukingoni. Hii game naenda kushindwa. Hapana Guy, na ndio maana wakati wote nimekuwa nikikwambia kwamba tutumie ile mbinu ya mwisho, ungeshamaliza kila kitu kitambo. Mwamba kaona kama kweli hivi. Yes guy, tutumie ile mbinu yetu ambayo ndio mbinu ya mwisho, ile itafanya kazi mapema sana. Basi wakakubaliana kwamba waweze kuitumia mbinu ambayo ndio ilikuwa kalata yao ya mwisho, ambayo wakiitumia hiyo ni lazima kila kitu kitakuwa peche. Mbinu yenyewe ni hii hapa. Mshikaji alitimba mpaka ofisini kwa mshikaji ambaye anaitwa Kelvin, na huwezi kuamini kwamba mshikaji akategesha kinasa sauti kwenye ofisi ya mshikaji ambaye anaitwa Kelvin. Ana sababu zake kuweza kufanya hivyo. Na baada ya kuweza kufanya hivyo, wakati mwingine tunamuona Kelvin pamoja na Alice walikuwa wakipiga stori zao wanajiachia, lakini hawajui kwamba kila kitu ambacho nakizungumza hapa ni kwamba kinarekodiwa, kwa sababu mshikaji ambaye anaitwa Collins kategesha kinasa sauti huko chini, na mshikaji kapigiwa simu hapa, mshikaji Kelvin, kwani leo anatakiwa kufanya biashara na mfanyabiashara mkubwa sana anayekwenda kwa jina la Sam. Umefika bosi wangu, basi hakuna shida, sekretari anakuja kukupokea. Oye, amefika chapchapu, inabidi uende. Basi huyu dada ambaye anaitwa Alice mdogo mdogo akawa anatoka zake pale kwenda kumpokea huyo mgeni, na huwezi kuamini mgeni mwenyewe ni rafiki yake na mshikaji. Bidada anasema karibu, lakini mbona kama nakujua, kama nishai kuona sehemu hivi. Wewe ushai kuniona sehemu? Mimi sikujui kabisa. Wewe ni nani? Kama nishai kuona sehemu. Mimi sikujui kabisa. Mwamba alimkataa bidada kwamba hamjui. Huyu bidada anamfananisha. Mbona huyu kaka kama namjua? Usi kama nilimuona sehemu, nilimuona wapi? Bidada anavuta nyuzi lakini nyuzi zinagoma. Mshikaji akawa anajisemea kimoyoni kwamba mpumbavu wewe. Yaani umeshindwa kugundua kwamba huyu ni rafiki yangu ambaye ulinionaga naye siku ile wakati umekuja kunipeleleza. Kazi unayo. Hukuwezi kuamini kwamba ndani biashara ilikuwa ikifanyika. Hutokaa uamini ni kwamba huyu mshikaji ambaye anaitwa Kelvin, plan yake ilikuwa ni kuweza kuiuza hii kampuni. Na mdogo mdogo alikuwa akiuza share za kampuni, mdogo mdogo, mdosi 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 mdosi. Na leo kuna baadhi ya share alikuwa akiziuza kwa huyo mshikaji ambaye anaitwa Kelvin. Na maana ya Kelvin kuja hapa ni kwa sababu ya kuweza kukusanya ushahidi. Basi aliweza kulipa pale kutumia benki ya mshikaji ambaye anaitwa Kelvin hapa. Nadhani nimeshalipa zaidi ya bilioni 1. Mshikaji kuangalia akasema wow. Mwamba akachekelea, shukrani sana. Basi biashara ikawa imekamilika na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mshikaji ambaye anaitwa Kelvin, kwani ameweza kuingiza bilioni 1 kwa kuweza kuuza baadhi ya share za kampuni. Na ukumbuke kwamba hii kampuni ni kampuni ya babake na binti ambaye anakwenda kwa jina la Maya. Na ilikuwa ni furaha kubwa kwa wapenzi wawili kwa sababu hatimaye sasa wana bii moja kwenye mikono yao kulingana na biashara kubwa ambayo wameweza kuifanya. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Lakini bidada akawa anasema kiukweli nina wasiwasi na huyu Sam. Ni kama vile ndo yule rafiki yake na Collins. Kivipi? Inawezekanaje? Ndo hivyo yani anaonekana kabisa ndo yeye, nahisi ndo yeye. Mshikaji akasema pumbavu nini wewe? Umefananisha watu wawili wawili. Collins hawezi akawa na rafiki mwenye pesa nyingi kama huyu Sam. Ni jambo ambalo haliwezekani. Umechanganya. Mimi nadhani twenzao twende tukaenjoy bana.
Usianze kuleta fikra za ajabu. Mdogo mdogo huwezi kuamini kwamba wakawa wanajichenga pale. Na hii ndio time ambayo mshikaji aliitumia kuja kuchukua kile kinasa sauti ambacho alikuwa amekitega kwenye meza ya mshikaji ambaye anaitwa Kelvin. Na baada ya kuweza kufanya hivyo, mshikaji ikabidi aanze kuchunguza mikataba ambayo waliifanya kati ya Kelvin pamoja na yule mshikaji ambaye anakuwa jina la Sam, ama kirefu unaweza kumuita Samueli. Mshikaji alipiga picha mikataba yote. Hii ni namna ya kuweza kupata ushahidi ili mradi aweze kumtia hatiani mshikaji ambaye anaitwa Kelvin. Hawezi kukubali bana mwanamke ambaye anampenda aingie kwenye wakati mgumu ambaye ni yule bidada ambaye anaitwa Maya, kwani mshikaji anampenda vibaya mno. Na mwamba alitimba mpaka maskani. Leo amekuja na ushindi bana. Walikuwa wakifurahia kwa sababu kila mtu ameicheza karata yake kwa uzuri. Alafu Samu alicheza vibaya mno, kama vile nilibosi yani. Kama vile nilimtu ambalo kweli limekuja kwa sababu ya kuweza kununua share, kumbe lilikuwa limetumwa kwa sababu ya kufanya upelelezi. Huku upande wa pili tunamwona bidada ambaye anaitwa Maya, na alikuwa amekula zake utulivu hapa. Na muda si mrefu mshikaji akawa anatimba. Na huwezi kuamini kwamba bidada akawa anamuomba aje aweze kumsaidia kuchagua nguo, yani kuchagua mashera kwenye harusi yake kati yake na mshikaji ambaye anaitwa Kelvin. Vipi hapa unaionaje hii? Na vipi? Mshikaji akawa anamsaidia. Si ni bosi wake, akawa anamsaidia kuweza kuchagua mashela ya harusi. Lakini mshikaji akawa anamuuliza, hivi lini ndo unaenda kuolewa na huyo mwanaume? Yaani kabisa, yani unaniacha mimi kabisa, unaenda kuolewa naye? Yaani kwa maneno mimi na wewe ndo tunasambaratika milele kabisa kwa design kama hii. Bidada akasema, tafadhali naomba uniache, usinikumbushe vitu vilivyopita, alafu umesahau ulichonifanyia. Uliniacha vibaya, ulinitelekeza, ukapotea kusikojulikana. Huwezi kujua sababu ya mimi kuweza kufanya vile. Kuna sababu kubwa mpaka mimi nikaweza kufanya vile. Sababu gani? Kipi ambacho kilitokea mpaka ukanifanyia vile? Mshikaji akamwambia, sikia nikwambie kitu kimoja. Wazazi wangu walipoteza maisha na mimi nilitakiwa kwenda Marekani kusoma. Ilikuwa ni ngumu sana sana. Nilipitia situation ngumu sana. Na niliporudi nilikuwa nikikutafuta, lakini nilikuta na wewe umehamishwa shule. Nilikuwa na wakati mgumu kweli. Tafadhali, naomba unielewe kwenye hilo. Mimi bado nakupenda. Mwambie mzazi wako kwamba mimi ndo mchumba wako ili mradi niweze kukuoa. Lakini bidada akasema ni ngumu, siwezi kufanya hivyo. Tafadhali fanya hivyo eti mimi nakupenda, usikubali kuniacha. Mimi najua bado unanipenda. Tafadhali mpenzi wangu, usifanye hivyo. Bidada akasema lakini siwezi kumuumiza mkaka wa watu. Naanzaje kumuumiza Kelvin kwa design kama hii? Ndakuwa ni mnyama eti. Mshikaji akawa anasikinika kwa sababu bidada hajui kwamba yule Kelvin ambaye anasema ni Kelvin anayemwonea huruma ni kwamba ni mwanaume ambaye anamchiti na ni mwanaume ambaye anahitaji kuweza kumfanyia jambo baya pamoja na yule bidada ambaye anaitwa Alice. Mshikaji akasema hapana, mimi nakuhitaji eti, tafadhali naomba nikuoe. Bidada anabishabisha, lakini kama anataka hataki hivi, kama anataka, kama hataki. Vipi, si uko tayari eh? Mshikaji anamuuliza vipi uko tayari bidada? Kama anakubali hivi, mwamba anahitaji kuweza kumnyonya juisi ya miwa. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akatimba pale, kengele, pumbavu wewe, koloboi, mende wewe. Kinyesi, yani unataka kumpiga busu mwanamke wangu, si ndio? Nimeona kila kitu, mafala nyie. Sikia nikwambie kitu kimoja, kuanzia sasa hivi huna kazi. Una kazi kuanzia sasa hivi. Mshikaji anasema jamani, sio kama unavyofikiria jamani. Ndio maana nimekuambia hivi, kuanzia sasa huna kazi. Jamani Kelvin, kelele! Pumbavu, washalala. Ndipo mshikaji alipokasirika na akawa anamfukuza na kumwambia kuanzia sasa hivi una kazi, toka nje fala. Mshikaji akasema okay, hakuna shida. Na mwamba ilibidi aweze kukubaliana na hilo swala kwa sababu katimuliwa. Na mshikaji akawa anamwambia toka nje fala, unamendea mademu za watu, unataka kuwanjunja wake za watu, si ndio? Ndipo mshikaji akawa anajichenga na akawa anamwambia Maya, hongera sana kwa sababu umepata ndoa ambayo iliyo njema. Mkelele, nimekuambia toka nje fala. Ndipo mshikaji akawa anajichenga na huwezi kuamini kwamba Kelvin alikuwa akimtimua pale. Jamani Kelvin, usifanye hivyo jamani, usiwe mtu mwenye roho hiyo. Niwe mtu mwenye roho ipi? Yaani kuona unachukuliwa hivi na ex wako, mpumbavu mjinga huyo. Alafu mshikaji akawa anajichenga, mwamba hataki utani. Na wakati mwingine bidada ambaye anaitwa Alice alimtimbia hapa na alikuwa na taarifa ngumu vibaya mno, hutokaa uamini. Nimemfuatilia tena Collins, nimegundua kwamba kumbe yule Sam ni kweli ni rafiki yake, nimeshuhudia mbele ya macho yangu. Mshikaji akabaki anashangaa, inawezekanaje? Yaani yule Sam ni rafiki yake? Ndiyo, ni rafiki yake mwenyewe. Kivipi? Inawezekanaje? Mwamba alibaki akijiuliza, akaona hey, hapa kuna kitu hakipo sawa. Plani ni ipi? Ni kwa nini amtume yule? Ni kwa nini aje anunue share za kampuni? Hapo mwenyewe ndo kitu ambacho najiuliza, kwa nini afanye vile? Nadhani sasa hivi tuko hatarini, tuko Hatarini. Lakini mimi sioni sababu, kwa sababu siku ya kesho ndo ndoa yangu kati yangu mimi pamoja na Maya. Kwa hata kama kuna plani ambazo wamepanga haziwezi kutimia. Una uhakika? Yes, haziwezi kutimia kwa sababu kesho saa 6 namuoa Maya, na baada ya kumuoa Maya kila kitu ndo kitakuwa kimeishia hapo. Mshikaji anajivunia ndoa ambayo anaenda kufunga siku ya kesho na Maya. Hii ndoa ina nguvu gani kwa upande wao? Kwa sababu wanaipambania vibaya mno. Kilipofika kijioni, mshikaji alikuwa akienjoy tu na bidada ambaye anaitwa Maya. Kiukweli naenda kuwa mama watoto. Yes, unaenda kuwa kila kitu kwangu. Walikuwa wakifurahia kwa sababu siku ya leo ndio siku ya mwisho ya wao kuwa wachumba, kwani kuanzia kesho wanakuwa mke na mume. Ah, wewe Likelvin linafurahia vibaya mno. Na huwezi kuamini kwamba siku leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo soda zinaletwa alafu nakuta kuna muuni anakunywa togwa. Ndio siku ya ndoa, na mshikaji ambaye anaitwa Kelvin aliweza kumuoa bidada ambaye anaitwa Maya, na kuna gari ya harusi ilikuja kwa sababu ya kuwachukua. Mbona huyu sio Kelvin? Mbona kama ni Collins huyu? Inawezekanaje? Na msindikizaji wake eti ni rafiki yake ambaye anaitwa Sam. Hii ni ndoto au unaona ni Lil? Mbona kama mshikaji ambaye anaitwa Collins ndo kamuoa bidada ambaye anaitwa Maya? Na ilikuwa ni furaha kubwa, wazazi walikuwa wakibariki, mama ndo usiseme, kila mtu anabariki. Na muda si mrefu Kelvin ndo anatimba.
Jamani, game gani ambalo linaendelea hapa? Si ndo time ya ndoa hii? Nimekuja muda ambao sio sahihi.
Si mlisema saa 6 ndo muda wa ndoa? Yes, lakini ni ndoa yako wewe, kwa sababu ndoa yangu mimi nimeshafunga na mume wangu tangu saa 4 asubuhi. Wewe ndoa yako ni saa 6. Lakini si saa 6 nakuoa wewe? Hapana. Wewe nenda kamuoe mwanamke ambaye unampenda ambaye ndo Alice. Kivipi? Unataka kusema nini jamani?
Mbona kama unanichanganya?
Na kuchanganya? Na kuchanganya kivipi? Wakati mwanamke wako ni Alice.
Unasema Alice kivipi jamani baby?
Najua kila kitu. Alafu kwa sasa hivi mwanaume ambaye nimemkabidhi kila kitu, mwili wangu na maisha yangu yote na moyo, ni huyu hapa. Alafu bidada akamchapa kabusu. Mshikaji kapagawa.
Nakutakia ndoa njema ukamoe Alice.
Alafu bidada akawa anajichenga. Game limepinduka vipi? Na mdingi akanasema, kijana umezingua. Umezingua kijana. Siri zako zote tunazo.
Twende jamani mume wangu,
achana na huyo jizi jambalika. Mwamba kabaki anashangaa, nini ambacho kimefanyika hapa? Mwamba haelewi.
Moja haikai, mbili haikai. Jamani we Maya, Maya sijui mayai, sijui mayai.
Mwamba ni kwamba kapagawa. Alitegemea leo anakuja kufunga ndoa, anakuta ndoa ishafungwa. Alafu mwamba waliondoka kwa mikuala vibaya mno.
Jamani nimekosa, nimekosa vyote.
Ndipo ambapo mchepuko wake alitimba na akawa anauliza, ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Mimi mwenyewe sielewi kabisa. Yaani huwezi kuamini ni kwamba
kaoa kaoa mwingine, kaolewa kaolewa mwingine, sielewi, moja haikai mbili inataka kukaa.
Kivipi yani? Unamaanisha nini? Ndipo bidada ambapo alipagawa na alibaki anashangazwa kwa sababu meza imepinduka. Alikuwa aoe mshikaji ambaye anaitwa Kelvin, alafu anakuja kuoa mwamba ambaye anaitwa Collins. Mshikaji alikuja akiwa wa moto vibaya mno. Kuba babake kama wewe kidume toka. Mwanaume nimekuja hapa. Mimi ndo mimi, pumbavu zako. Sikia nikwambie kitu kimoja we fala. Nini ambacho kimekuleta nyumbani kwangu guy? Yaani unaniambia nini ambacho kimekuleta kwenye nyumba yangu? We fala nini? Hii ni nyumba yangu. Hapana, hii ni nyumba yangu bana. Sikia, hii ni nyumba yangu mimi. Baba mkwe akanikabidhi kwa sababu mimi ndo nimemuoa mtoto wake. Ungemuoa wewe, maybe wewe ndo ungekuwa mwenye nyumba. Mimi nadhani kwa sasa hivi ungetoka nje kwa sababu wewe ni hakuna kitu. Ulikuwa ukiniita kwamba mimi ni maskini, lakini usichokijua mimi nina pesa nyingi na wewe ndo maskini hapo ulipo. Mimi sio maskini kama wewe. Alafu mimi sio mjinga kama wewe. Kwa mpumbavu unaniita mimi mjinga, si ndio? Ndio wewe ni mjinga. Ah, unajidai si ndio kwenye nyumba ya wanaume wenzako, si ndio? Unajiona wewe mjanja. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, mimi sio fala hata kidogo. Sijawahi kuwa mjinga. Kakusanya kila kilicho cha kwako, toka nje. Una mamlaka hayo fala wewe. Una mamlaka kuweza kuniambia chochote. Na usichokijua, mimi nimeanza kukufuatilia tangu kitambo. Sijaanza leo. Mshikaji ndo akaanza kutoa story. Kuna siku moja mwamba alikuwa akilewa hapa, akaona kapo ya watu wawili ambao wanapendana vibaya mno. Na alikuwa ni Kelvin pamoja na Alice. Mshikaji aliwapenda vibaya mno kwa sababu wao wapenzi walikuwa wakipendana vibaya mno. Aliwapenda bule. Lakini cha ajabu, kuna siku anatembea njiani, anamuona mchumba wake wa zamani ambaye anaitwa Maya. Alafu cha kushangaza zaidi, anamuona akiwa na mwanaume ambaye alimuona usiku wa jana tu alikuwa na mwanamke mwingine. Mshikaji akabaki anashangaa, hey, Maya mbona kama yuko na huyu mwanaume ambaye alikuwa na mwanamke mwingine jana? Nini ambacho kinaendelea?
Mshikaji akabaki anajiuliza, na alichokifanya alikuja kumwambia kila kitu rafiki yake, mwanamke ambaye nimekuwa nikimtafuta kwa muda mrefu, nimemwona na mwanaume mwingine. Basi mshikaji pamoja na rafiki yake wakapanga plani kabambe, na plani ilikuwa ndo hii hapa. Mshikaji kujifanya maskini ili mradi aweze kujiingiza kwenye maisha ya bidada. Maana angeenda hivi vingekuwa ni ngumu sana kueleweka, kwa sababu huyu mshikaji alimkimbia kipindi cha nyuma ile bidada ambaye anaitwa Maya. Hivyo ndo ilivyokuwa. Mimi sio maskini hata kidogo. Na baada ya kuweza kupata ushahidi wa kutosha, niliwaambia kila kitu wazazi, na ndo maana wakanipa idhini ya kumuoa. Safi, safi, na kupigia makofi fala wewe. Si ndo kitu ambacho ulikuwa unakitaka? Ndiyo, nimeshinda kwenye huu mchezo. Na umshukuru Mungu sana, baba mkwe wangu ni mtu mzuri. La sivyo ungeozea magereza. Pumbavu wewe, tapeli, mshenzi, pididi, pidudu, shenzi mkubwa wewe. Koga unanitukana, si ndio? Vita vyangu mimi na wewe havijaisha. Umeniharibia mchezo wangu. Hivi vita havijaisha. Ni lazima likukuta tukio chafu. Hapana, vita vimeisha. Bidada aliingilia kati pale. Ndipo bidada alipoingilia kati na mshikaji akaanza kuomba radhi. Tafadhali bibi, naomba unisamee. Sisamei mtu, wewe ni shetani. Naomba uondoke.
Hey, jamani baby, naomba
Unisamee. Hapana. Unahitaji nibadilishe mawazo, si ndio? Niite askari polisi waje wakushughulikia hapa uishie jela.
Hapana, naenda. Mimi naenda nyumbani. Mama kanipikia chapati na maharage.
Mshikaji alijichenga. Bidada kuna namna anajisikia vibaya kwa sababu ni mwanaume ambaye alimpatia muda wake mrefu kweli, pasina kujua kwamba alikuwa ni pidudu, nyang'au, tapeli wa mapenzi. Ndio maana mimi nasemaga hivi, wanaume ambao wanatamaa ni vinyesi tu. Mkaka ambaye unapenda kuchuna wadada ni kinyesi tu. Na uwezi kuamini kwamba ndoa yao ilikuwa na furaha vibaya mno. Mshikaji alikuwa akienjoy tu na bidada ambaye anakuwa jina la Maya. Jamani mashabiki zangu, chekini mtoto alivyokuwa mzuri. Mimi mtaniua tu. Mtaniua. Chiki bidada. Mdomo mdomo. Tumashavu tumashavu, kifua kifua, nyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi. Jamani, mashabiki zangu, imebaki buku betu. Mimi nende zangu Nigeria. Nichangieni basi. Mimi nikamchukua bidada ambaye anaitwa Maya, nije naye Bongo, nitambe na mimi kama ambavyo Diamond ambavyo anatamba na Zuchu, na mimi nitambe na bidada Maya. Na uwezi kuamini kwamba Mungu alikuja kuwabariki bana, na wakapata kitoto cha kiume wakakiita Genius.
Wanalipenda jina langu hawa.
Mimi ni Genius sauti ya Ham Nang'ata, Genius sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi Genius.